Muhammad, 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 Muhammad.
Pia fadhila za mwezi wa Dhulhijja na umuhimu wake wa kutenda matendo mema katika mwezi wa Dhulhijja. Inna dunya darul mar, hakika dunia ni nyumba ya mapito. Wa innal akhirata hiya darul maqar, na hakika akhera ndiyo nyumba yenye kubaki kabisa. Fatazawwadu bittaqwa mimma marikum limakarikum, zidisheni kufanya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika mapito yenu ya siku hii ya Dhulhijja, na mpate kutulia kesho akhera, yani mpate kubakia nyumba ya milele. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa ni starehe za mapito au ni pumbao la ulimwengu. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhera ndiyo yenye kubaki. Fattaqullaha fafihi taqwahu salahu dunya wal akhirah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kutengeneza dunia yenu na akhira yenu. Wala takunu ila zahazi fi dunya fa innaha dhillun zail, na wala msijipambie katika hii dunia mkajipamba mapambo ambayo yalikuwa ya upuuzi. Hakika hii dunia ni kivuli chenye kuondoka. Washkuru ala ma hadakum, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuongozeni katika njia iliyonyooka. Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyeni nyie kuwa dini ya Uislamu kuwa ndiyo njia ambayo njia iliyonyooka. Wakunu min alladhina yusari'una ila ridwati llahi ta'ala fayuthabukum ala dhalika thawaban adhima. Kimbieni wale ambao jitahidini kukimbia katika kwenda radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo bali ni kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufanya hivyo mtapata thawabu nyingi na Allah atakulipeni thawabu zilizokuwa nyingi. Wayazdakum min fadlikum wa yudkhilukum jannatin na'im, na Allah subhanahu wa ta'ala mukifanya hivyo atakuzidishieni fadhila zake, yani fadhila za mwezi huu, na atakuingizeni katika pepo ya Firdaus. Wadhalika huwa alfawzul adhim. Kufanya hivyo ndiyo jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha shahru dhulhijjati alharam alladhi farada Allahu alaykum fihi hajj baitihi alharam. Huu ni mwezi wa Dhulhijja, ni mwezi mtukufu. Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni nyinyi kwenda kuhiji hija katika nyumba yake tukufu. Fajiddu wajitahidu fi ta'ati llahi fi hadhihi al-ayami wa layali al-ashr, jipindeni na jitahidini kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya na usiku wake, yani usiku na mchana wa Dhul Ashr, yani Dhulhijja. Bilqiyami fi layaliha wasiyami fi nahariha khususan fi yawmi Arafa fa innaha fadlaha adhim, kwa kusimama usiku wake, yani usiku wa Dhulhijja, na kusimama mchana wake kwa kufunga funga kama tunavyoona hivi sasa watu wanaendelea katika kufunga. Hizi ni miongoni mwa fadhila kubwa sana. Hakika kufanya hivyo ni jambo kubwa na tunapata fadhila kubwa subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siyamu yawmi Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, yani funga ya siku Arafa natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufutiwa mazambi ambayo ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Kwa hiyo hapana budi Waislamu, ukifunga hii siku ya Arafa, basi wewe wasamehewa mazambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam suila an saumi yaumi Arafa, aliulizwa kufunga na siku hii ya Arafa. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafaratu sanatain, yani ni kifutio cha mazambi ya miaka miwili, yani mwaka uliopita na mwaka ujao. Wayambaghi aidan, na inatakikana kwa wewe mwanadamu, anna Tukthiru fil ashri dhilhijja, kukithirisha katika mwezi wa Dhulhijja, min kulli al-a'mali salihat, kwa kila matendo mema, min as-sadaqat, kutokana na sadaka utoe kwa wingi, wasilati arham, na kuunganisha udugu, yani ukoo ule ambao watu waliokatana katika jamii yetu. Sasa mtu baba mmoja mama mmoja hawasemeshani, anasema mimi simzungumzii huyu au sizungumzi naye mpaka siku ya Kiyama. Huu ni msiba mkubwa sana. Basi wewe ndugu yangu Muislamu unaofanya matendo haya kukata ukoo wako, basi rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uunge ukoo wako. Kufanya hivyo ni jambo kubwa sana. Wa qiraati alquran, na mwezi huu tukithirisha kusoma Quran. Wa kathrati dhikri lillahi ta'ala, na kutaja utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhukuru Allah kwa sana. Wa kathrati salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kukithirisha kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Wa huwa ahamu min hadha taubatan nasuha, yani jambo lilokuwa muhimu zaidi katika mwezi huu ni kufanya toba ambayo ilikuwa ya kweli, wa ibtiadi anil maasi kullaha, na kujiweka mbali na kujiepusha na maasi yote. Fa innaha ayyamu tatadhaafu fiha alhasanati wasayiat, hakika haya masiku ni yenye kuongezeka, ambayo matendo mema, ukifanya tendo mema basi malipo yake yanaongezeka zaidi, na ukifanya maasi, maasi yako yanakuwa madhambi makubwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul.
Muhammad, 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 Muhammad.